Tukielekea sasa kule kaunti ya Siaya, ni kwamba kaunti ya Siaya ikijiandaa kwa mradi wa kuzalisha umeme wa nyuklia, wasiwasi kuhusu usalama na suala la ardhi umeongezeka miongoni mwa wakazi, huku seneta wa kaunti hiyo Oburu Oginga Odinga akiwataka wakazi kutokubali kuadaiwa na propaganda kuwa mradi huo sio salama. Akizungumza wakati wa warsha ya uhamisho wa wamiliki wa ardhi inayojengwa mradi huo, Oburu aliahidi kupigania maslahi ya wakazi wa Siaya, kuhakikisha suala la fidia linatekelezwa kwa njia ya haki na uwazi. Aidha, mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu kawi William Kisang ametaja kuwa watahakikisha mchakato wa sheria unafuata kabla mradi huo kuanza mwaka ujao.
And hence you will ask us to surrender our land. Will the compensation be adequate?
We are very careful that when it comes to land acquisition, we will deal directly with the landowners, and that is why we have made this process very transparent, so that we ensure that proper accountability, and we want to engage directly with the community so that we bypass the cartels.
So we are, of course, defending the interest of our people, but we also want a project which is going to benefit not only this area, but is going to benefit the region and is going to benefit Kenya. I urge our people not to listen to propaganda, but to take up this project, but of course be very vigilant to make sure that all the aspects, including land acquisition, is done in a proper manner and that they are not cheated.
Basically, that ours was just to engage, meet the people, get the questions, see their concerns, appraise them also on their rights on this particular project.